Harmonize bana, ukipita kwenye mitandao ya kijamii story kubwa ni Harmonize na Attitude. Harmonize na Attitude ni wimbo wa Harmonize ambao umepokelewa vizuri sana. By the way, kama ulikuwa umepitwa, ngoma hii ni ya Harmonize akiwa ameshirikisha mkongwe wa muziki kutoka nchini Kongo anayefahamika kwa jina la Awilo Longomba, lakini pia kwa upande wa Tanzania ameshirikiana na brother wake ambao wamekuwa karibu sana kwa muda mrefu anayefahamika kwa jina la H Baba. H Baba naye ni kati ya wasanii wakongwe sana wa muziki hapa Tanzania na wamefanya yao kwa kipindi chao hiko, na amekuwa karibu sana na Harmonize katika kipindi hiki chote since ametoka WCB. So kwa mara ya kwanza Harmonize anapata nafasi ya kufanya kazi na H Baba, lakini pia anapata nafasi ya kufanya kolabo na Awilo Longomba, moja kati ya wasanii wakubwa sana barani Afrika ambao walifanya vizuri miaka ya nyuma na mpaka sasa hivi bado legacy yao inafahamika. So baada ya kuachia audio leo ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, Harmonize ameachia video sasa ya ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Attitude. By the way, video imedirectiwa na Elvis kutoka kwenye kampuni hii ambayo inasemekana kwamba ni Harmonize, inafahamika kwa jina la Redshot. Redshot ndio kampuni ambayo inafanya kazi sana sasa hivi na Harmonize. Kama umechunguza vizuri, video nyingi sana za Harmonize wanafanya Redshot, kiasi cha kwamba inasemekana kwamba Harmonize ameweka mpunga kwenye kampuni hii baada ya Zoom kupishana pishana kidogo na Diamond Platnumz na kubaki mikononi mwa Diamond Platnumz. Of course ni bonge moja la video Elvis ameweza kulifanya hapa. Mavazi ambayo Harmonize amevaa bana yamenichekesha sana. Kuna vazi amelivaa hapa, ameweka vijiko vijiko nini, yani kwenye nguo ile kuna vijiko, kuna uma, mara kuna nini. Imefanyika kwenye magodown, lakini pia kwenye gorofa fulani ambalo lijaisha. So unaweza kuona kabisa bonge moja la video limeinvolve watu wengi sana hii video. Yani sio video ambayo naweza nikasema kati ya video tatu bora za Harmonize basi hii ipo, kwa sababu ni video fulani ambayo inaonekana bajeti yake haikuwa ndogo. Hawa watu wote ambao wamekuwa involved hapa sidhani kama ilikuwa ni rahisi kuorganize pia. So ni kitu ambacho wametumia gharama pia kuorganize watu kuhakikisha kwamba amevaa, lakini pia location hapa inaonekana ni sehemu ya Urafiki, viwanda vya Urafiki vya nguo vile, lakini pia uwanjani tunaona hapa walikuwa uwanjani, imeshutiwa pia uwanjani. So ni video fulani ina ubunifu mwingi, yani ni mwendo wa kucheza tu humu ndani, wala sio kwamba kuna stories kuna nini, wala hamna. Wanatambiana wakiwa uwanjani, wanacheza NH Baba, wanakata viuno vya kutosha, kama unajua kwamba aina ya muziki ambao umefanyika hapa bwana ni muziki fulani ambao of course una involve kucheza zaidi. So ni bonge moja la video ambayo Harmonize amefanya. Naweza nikasema katika videos ambazo Harmonize amewahi kuzitoa katika safari yake ya muziki, basi hii nao ni moja kati ya video nzuri sana, hasa tukizungumzia toka ametoka WCB. Ana video kali sawa, lakini hii tunaipa namba yake pia kwa sababu tunaona hata bajeti yake haikuwa ndogo, muonekano, kala, watu wameng'aa, nini, mavazi yako on point, yani kila kitu kiko on point. Na ukizingatia sasa hivi Harmonize amenyoa, so amependeza kinoma noma, yani sio kwamba ana muonekano fulani ya kinyonge, lakini pia tunaona Harmonize bana mwili wake design kama vile unataka kuanza kumshinda, kwa sababu ukiangalia anavyocheza na nini, mwili kama vile umemzidi nguvu, umeelewa? Harmonize amenenepa sana. Kunenepa kwa mtu bwana, maisha kuwa bora pia lazima unenepe. Wengine tunatamani sana kunenepa, hatujawahi kupata nafasi ya kunenepa. Mwache anenepe. Konde Gang ishasimama, yeye mwenyewe ameshasimama, amepita kwenye changamoto hivyo, acha awe ambavyo anapaswa kuwa, lakini kama msanii anapaswa pia kuhakikisha kwamba mwili wake unakuwa uko sawa. Humu ndani ni viuno tu. Kwa upande wa Awilo Longomba, yeye ameweza kuua pia kama kawaida wa Kongo kwenye swala zima la mavazi, sio wanyonge, yani sio wanyonge kabisa. Lakini tunaona pia Harmonize humu pia ameleta utimu bana, amevaa jezi ya Yanga wakiwa sema wanashindana kucheza na H Baba, amevaa jezi ya Yanga. So kuna vitu vingi, yani ubunifu mwingi sana umefanyika kwenye hii video. Sio video ya kitoto yani kwa ujumla. Kama umeikosa kuiona basi unaweza kuitazama hii video kupitia kwenye YouTube channel ya Harmonize. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba audio ya Harmonize inakwenda kwa jina la ya Attitude ni kati ya audios ambazo zimeweka rekodi, kwa sababu mpaka wimbo huu unatoka kipindi ulikuwa una dakika 44 tulifikisha views 100,000. Ni rekodi mpya ambayo Harmonize ameiseti kwenye muziki wa Bongo Flava. By the way, naamini kabisa ni safari nyingine pia ya muziki ambayo Harmonize ameianza. Unajua sio kitu rahisi sana, au sio? Lakini pia nikwambie tu baada ya Harmonize kuweza kuachia video yake, aliposti pia vitu fulani hivi ambavyo vinaonekana kama vile kama ni vijembe vile kwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz ambaye alikuwa anashikilia rekodi kupitia ngoma yake ya Waah.
ambayo aliachia miezi 4 iliyopita na mpaka sasa ina views zaidi ya milioni 60. So inasemekana kwamba Harmonize kuna vijembe anavipiga kwa Diamond Platnumz baada ya kufikisha views hao 100,000 kupitia kwa ndani ya masaa, ilikuwa ni dakika 44. So Harmonize anaonekana kama kumtia kijembe vile Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho amekifanya kupitia ngoma yake ya Attitude, au sio? By the way, kama ulikuwa haufahamu, Attitude ni ngoma ambayo imetayarishwa na jamaa anaitwa Mix Monster Gazi. Huyu jamaa ni producer kutoka nchini Nigeria, ndiye ambaye amefanya hii ngoma ya Harmonize. By the way, Harmonize aliandika kwamba baada ya kufikisha sasa hiyo views 100,000, aliandika kwamba new record for your industry for 44 minutes, akaandika pale 1000 views, au sio? Maana binadamu kwa kusahau hatujambo. Audio thank you. Umeelewa? Awilo Longomba pia ameenda kucomment pale, asante. Unajua ukiwa msanii mkongwe peke yake, kama wa nje wa nyuma hawakufuati na kukupongeza kwa kile ambacho unakifanya, basi unaweza ukajihisi kwamba uko dhaifu. Umeelewa? Lakini ukiona wewe ni msanii mkubwa lakini watu wanakufuata mpaka leo hii, ujue kabisa kwamba mchango wako watu wanauona kwenye muziki, hivyo hawataki kukuacha hivi hivi. Kama ulikuwa umepita na story, basi unaweza ukacheki video ya Harmonize kupitia YouTube channel yake ya Harmonize, then you can drop your comment, amepatia au bado kuna walakini hapo, unaweza ka drop comment yako, au sio? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, niko napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kusahau Lifeline Technologies. Bye bye.
Yeah, she. You know the guy? Remmy Ongala. You know Remmy Ongala? Yeah. You know why I love him? I said his music, but like when he was on the game, he used to get away.